Taarifa kwamba baadhi ya vijana waliokuwa wanaunga mkono wagombea watatu wa ugavana katika kaunti ya Kwale kwenye uchaguzi mkuu uliopita wameanzisha harakati za kueneza amani, kuimarisha maridhiano na utangamano baina ya wafuasi wa mirengo tofauti. Vijana hao waliokuwa kwenye kampeni za gavana Fatuma Achani wa UDA, Profesa Amadi Boga wa ODM na Lung'anzi Chai Mangale wa PAA wamesema wameamua kuweka tofauti zao kando ili kuupa uongozi uliopo nafasi ya kuhudumia wananchi. Tayari vijana hao wamefanya kikao na gavana Achani na wanatarajia kufanya vikao vingine na wagombea wengine kabla ya kuanza misururu ya kuhubiri amani katika maeneo ya mashinani.
Jijini yule ambaye alikuwa ya support Mama Achani na ama ya support Boga ama ya support Lung'anzi walikuwa hata hawanunuliani vitu wala hawaombani chumvi, na tukaamua badala ya tuendeleze chuki mpaka mashinani, tuje pamoja na tuwe pamoja na tusambaze amani.
Tukishikana sisi basi kule nyanjani wataona kwamba kuna kitu kinakuja. Na after hapo tukamuona gavana Fatuma Achani, na tuko na mipango ya kukutana na wale waliobaki ambao ni Profesa Boga na Lung'anzi na Engineer Lung'anzi. Hawa wote tukishakutana nao, kitu kikubwa ambacho tutaomba ni sisi kuenda nyanjani zaidi.
Cha msingi mno ni kuwa tudumishe amani, tueneze amani. Kukiwa na amani, nchi yetu inaboreka, kaunti yetu pia inasonga mbele. Na kwa wakati huo huo ni vema kuwa tuelewe kuwa hii ni nchi ambayo inaongozwa na sheria.
Tunataka kuwaeleza wale wenzetu, ama ajenda yetu ni kueleza wale wenzetu kwamba siasa ziliisha, tuondoe zile chuki za wakati wa siasa, tuje pamoja ili tujenge kaunti yetu.
Tutaenda viwanjani huku nyanjani, tukutane na vijana wenzetu, tuwasihi, tuwaambie bana, siasa iliisha, tungoje 2027.
Na kwingineko ni kwamba